Jambo la msingi ambalo nataka mtu aelewe katika approach mbaya ya mambo ya madawa ya kulevya iliyofanyika, ninataka institution mbili zisilaumiwe. Kwanza, watu wasimlaumu rais kufikiri kwamba rais alikuwa na nia mbaya, kwa maana ya viongozi wa dini, maaskofu, wachungaji, mapadiri, maimamu, mashehe wasilaumu ofisi na institution yake, rais na institution yake. Mbili, sitaki watu walaumu jeshi la polisi. Watu wasifikiri kwamba ni kwa sababu ya jeshi la polisi lilikuwa halifanyi kazi vizuri ndio maana haya yametokea. Nataka kufanya clear kwamba juhudi za Mheshimiwa Rais ni halali, za kweli na zinatakiwa ziheshimiwe na ziendelee. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais hajakosea kuwapa watu madaraka alafu madaraka wakatumia vibaya. Ukipewa madaraka si kosa la aliyekupa madaraka, ni akili yako kujiongeza ili atumie vizuri madaraka. Nitaka hayo yaeleweke kwamba mtu yeyote asipatikane wa kumlaumu Mheshimiwa Rais au institution ya rais, kwa maana watu wa rais, au mtu asilaumu jeshi la polisi. Baada ya hapo, nielezee kwa ufupi nini kilitokea. Kama ulivyosikia, jina la Askofu Gwajima lilitajwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kama moja ya majina ya watu ama wanaitwa kusaidia ama wanashughulika ama wanahusika. Kama unavyojua, Alhamisi mapema mapema mchana mimi nikaenda nikaonana na Kamanda Sirro. Nilipoonana na yeye, nafikiri watu, uzuri wa watu wa ofisi ya rais walikuwa wameingilia, wanataka wahakikishe haya mambo ya mkuu wa mkoa ni kweli au kuna vitu vinatengenezwa. Kwa hiyo kwa uaminifu kabisa wakanichukua mimi kwenda kupima. Wakanichukua mpaka ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Nikamwambia mimi niko tayari, mpime, hata ukiona pombe ndani yangu, hata ukiona tobako kwa maana ya sigara, ita madawa ya kulevya. Maisha yangu sijawahi kunywa pombe, sijawahi kuvuta sigara, hata sijawahi kwenda disco. Kwa watu wa ofisi ya mkemia mkuu wa serikali wakachukua sample, wakapima sample kwa uaminifu na kwa uwazi. Haikuwepo eti maigizo maigizo kwamba wanaigiza, wakapima vizuri kwa uaminifu na kwa uwazi kabisa. Kwenye sample zote zile nikagundulika sina kitu. Nilikuwa mimi pamoja na Yusufu Manji, sina kitu. Kwa hiyo hawa watu walitaka wajiridhishe, kwa sababu sasa wametoka ofisi ya rais, wanataka wajue kati ya huyu mkuu wa mkoa na nani anasema uongo. Wakaamua wakafanye search nyumbani kwangu. Usiku ule ule wamekwenda kufanya search. Wakafika wamefanya search kuanzia almost kwenye saa 4 usiku. Wamefanya search mpaka kwenye kuelekea saa 9 asubuhi. Na wale waliofanya search ni polisi, wamefanya kwa uaminifu. Hakuna polisi aliyefanya ama kwa ujanja ujanja, wamefanya kwa uaminifu. Niliwahurumia tu kwamba polisi wanasearch nyumba ghorofa 3, wanalala chini, wanafanya hivi, wanafanya kazi ambayo kwa kweli wanachoshwa bila sababu. Lakini wakafanya kazi kwa uaminifu, wakamaliza. Walipomaliza hawakupata kitu. Wakaandika sasa na certificate inayoonyesha hawajapata kitu. Certificate ninayo hapa, nafikiri unaweza kunisaidia kuipata ili niwaonyeshe waandishi wa habari. Ndani ya nyumba yangu, kwenye nyumba yote wakasearch, hakukuwa na kitu. Sasa of course familia yangu iliumia na watu wengine wameumia, lakini hapakuwa na kitu. Nawapongeza jeshi la polisi na wale waliokuwa nyuma yao, walifanya kwa uaminifu na kwa nia njema. Baada ya hapo, imagine kuanzia saa 4 mpaka usiku tunarudi Central tena. Central mpaka saa 10 usiku kaingia kwenye mahojiano. Walitaka kujua nini kinaendelea. Nikawapa kwa uwazi kwamba kama Gwajima unadai ana fedha, fedha zinakuwaje? Namba 1, mimi ni mwandishi wa vitabu. Ninaandika vitabu. Mpaka leo vitabu nilivyoandika tofauti almost copy 40. Waandishi wengi, mimi ni daktari wa falsafa.
Waandishi wengi duniani ukimkuta ameandika vitabu 4, 5, 6 maisha yake yote. Kama Mwalimu Nyerere kaandika 4, 5, 6. Mimi mpaka leo nimeandika 37. Na kitabu changu kimoja, kwa mfano kitabu changu kinaitwa Jinsi ya Kufufua Wafu. Kinauzwa shilingi 10,000 kitabu kimoja. Na kwenye print yangu moja huwa na print copy 2,000. Hebu jaribu kuwaza, kitabu kimoja kinauzwa 10,000, ukizidisha mara kopi 2,000 tayari ni milioni 20. Kitabu kimoja. Nina kopi vitabu tofauti tofauti 37. Nina washirika hapa zaidi ya 70,000 hapa hapa tulipo. Mtu akinunua kopi moja moja, store tu nilionayo ikiuzwa ni milioni 700 na kitu. Silali usiku na mchana, nafanya kazi. Mimi pia ni lecturer. Nasafiri kwenda kulecture. Na lecture nchi kama Japani. Lecture yangu moja nikienda kulecture theological universities nalipwa $1,000. Achilia hayo, kama kanisa langu lina watu zaidi ya milioni 70, mtu mmoja tu akiamua kunipa 1,000 moja, milioni 70, nina milioni 700. Mtu akiamua kunipa 10,000 10, maana yake nina bilioni 7. Kwa nikawaambia kwamba kama mna mashaka na fedha, kachunguzeni akaunti za kanisa. Kwa uzuri kabisa tena polisi wakatrack akaunti zetu zote zote na akaunti binafsi, wakakuta hakuna kitu chenye maswali. Hakuna kitu chenye maswali. Basi jana kwenye saa 10 hivi wakaniambia ondoka. Kwa hiyo nimeondoka mimi bila sharti. Na kwa sababu ilikuwa Jumamosi, watu wengi hawapo kazini, nikasema basi nitaondoka, nitarudi Jumatatu kwa maana ya kesho. Certificate hiyo ya kusearch nyumbani kwangu ni hii hapa. Haina kitu. Kwa hiyo mimi nasema mambo machache tu. Jambo la kwanza, ninamuomba Mheshimiwa Rais asilaumiwe wala institution ya rais isilaumiwe kwa ajili ya haya yanayotokea. Jambo la pili, swala la madawa ya kulevya lisiachwe, lakini ile approach iliyotumiwa ya kuwataja watu ni approach mbaya. Approach mbaya haimaanishi swala hili lisiendelee. Liendelee, lakini approach hii iliyotumiwa ni mbaya. Kwa mfano sasa, nikupe mfano. Mimi umenitaja sasa. Kanisa langu hapa lina watu milioni, lina watu 70,000. Tanzania nina makanisa zaidi ya 400. Nje ya nchi makanisa zaidi ya 300. Sasa unanisafishaje? Utafanyaje ili watu wajue kwamba unayosema kwa Gwajima hajafanya? Utafanyaje? Ndio maana nasema hii ni wrong approach, ni approach mbaya. Na sasa kama mimi limenipata, mimi mpaka nimepimwa, wenzangu hawajapimwa, ni vigumu hata wenzangu wale kuwasingizia, kwa sababu na wao wangepimwa kama mimi wangetoka haraka. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba, tena naomba sana, namuomba Mheshimiwa Rais asiache issue hii, lakini approach yake ni mbaya. Nitoe mifano ya kweli. Kwenye nilipokuwa nimewekwa mimi nilikuwa pamoja na Manji, Yusuf Manji. Tulipelekwa naye kupimwa, tukapelekwa naye kusachiwa. Matokeo yetu yalikuwa sawa. Unaelewa? Yusuf Manji ana kampuni zaidi ya 23. Yusuf Manji ameajiri watu zaidi ya 5,000 kwenye makampuni yake. Mtu kama huyu ukimparalyze, una paralyze wa Tanzania. Niliokuwa na wao pia ambao nao wamekamatwa kwa kutamkwa ni wakurugenzi wa makampuni. Kwa mfano mkurugenzi wa kampuni ya GBP ya mafuta, wote wale matopo wale. Nilipokuwepo mimi walikuwepo Waarabu na Wahindi, mimi peke yangu nilikuwa mchungaji. Nataka mtu awaze kama mimi imegundulika hivyo. Sisemi wale hawafanyi, lakini na wao inaweza kuwa na tatizo hilo. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mheshimiwa Rais awaangalie wale kwa macho mengine, wapewe dhamana waondoke, na kama kuna uchunguzi unafanyika basi uchunguzi ufanyike kwa njia nzuri. Jambo la lingine, kuna polisi nimewakuta wamo ndani, ambao polisi na wao wamewekwa ndani kwa sababu ya kukisiwa vile vile na Makonda. Sasa hebu jiulize, polisi wale wanatetewa na nani? Wao ni sehemu ya law enforcement. Angalau mimi naweza kujitetea, wao wako kimya, wako ndani sasa hivi wiki ya pili.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameunda tume ya kuwachunguza. Hebu jaribu kuwaza, yule aliyenisingizia mimi na kunitaja mbele za watu, aliyewasingizia wa mapolisi ndiye anaunda tume. Unategemea itakuwa sahihi? Ninaomba niwe sauti ya hawa mapolisi pia. Nimwombe Mheshimiwa Rais aingilie kati hawa mapolisi na wao wapate msaada, kama ambavyo imefanyika kwenye swala langu. I am free but I am not happy when others are not free. Ni muhimu sana kujua hilo. Jambo la pili, jambo la mwisho, kama nilivyosema, ni muhimu sana nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuchagua kamishna wa mambo haya ya mambo ya madawa ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi mtu angeniuliza una mpango wa kufanya nini? Sasa imeonekana hivyo haikuwa sawa, una mpango wa kufanya nini? Wajinga hulipa kisasi, wenye akili huachilia, walio na Mungu husamehe. Mimi nina Mungu, ninasamehe, lakini namuomba Mheshimiwa Rais sana, namuomba viongozi wote wa dini duniani, awe Muislamu awe Mkristo, ni washauri wa Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais anaweza kukubali mashauri yao au kukataa mashauri yao. Na mimi naomba haya, Mheshimiwa Rais anaweza kukubali au kukataa. Mashauri yangu ni kwamba Mheshimiwa Paul Makonda hawezi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tena. Hawezi kuwa. Nikwambie kwa nini hawezi kuwa? Hebu jaribu kuwaza sasa, kama wakuu wa mikoa wengine wote nao watataja watu wote kwenye television. Mkuu wa mkoa wa Mwanza atataja, mkuu wa mkoa wa Kigoma atataja, mkuu wa Kilimanjaro atataja, mikoa 20 na kitu wote watataja, nchi inapasuka. Na wengine watatajwa kwa sababu ya sababu mbalimbali, alafu wote watatajwa, alafu wote wataenda kupimwa, sio? Kwa mimi nafikiri sio kwamba mkuu wa mkoa hafai kabisa kwa kazi yoyote. Hii ya mkuu wa mkoa ya utawala sidhani kufaa kwa kazi nyingine. Sitaki mimi kama kiongozi wa kiroho eti ni mhukumu hafai kabisa, hapana. Anaweza kufaa kwa kazi nyingine. Anaweza kabisa. Ni mtu mzuri, ana maamuzi, ana uthubutu. Jambo lingine ambalo nataka niliweke wazi, mimi nataka kumtetea sana Mheshimiwa Rais kwa sababu anaweza asipate mtu wa kumtetea. Watu kwenye magazeti na bunge na mahala popote wanampiga Mheshimiwa Rais kana kwamba Mheshimiwa Rais ndiyo Makonda. Mheshimiwa Rais si Makonda. Mheshimiwa Rais amechagua wakuu wa mikoa wote kwa dhamana kwamba watafanya vizuri. Na Mheshimiwa Rais hajamtuma Makonda kufanya anayofanya. Labda watu wanaweza kuchanganya kusema mbona Mheshimiwa Rais alikuwa anamuencourage Makonda akisema kwamba bwana Makonda afanye. Mheshimiwa Rais ana encourage watu wote wanaofanya vizuri. Mheshimiwa Rais ana desturi ya kuwapigia simu watu na kuwapongeza. Kwa mfano, alikuwa anapiga simu crowds, anawapigia watangazaji, anawapongeza. Na alikuwa anampigia hata Makonda kumpongeza. Haimaanishi kwamba Makonda ndiye amekuwa kinywa cha rais. Kwa sababu tukisema Makonda amekuwa kinywa cha rais, vurugu yote hii watu watasema Makonda alitumwa na rais. Si kweli. Wanamsingizia rais. Rais hawezi kumtuma Makonda kufanya vitu vya namna hiyo. Rais na institution ya rais na watu wa usalama, hao ndio wamefuatilia kutaka kujua, je, haya ni kweli? Na wamegundua sio kweli. Kwa mimi ninaomba sana watu wasimlaumu rais, wasilaumu jeshi la polisi, lakini walaumu mkuu wa mkoa kwa sababu anafanya kazi ambayo hajaisomea. Cha mwisho, kwa nini nimesema mkuu wa mkoa hafai kuwa mkuu wa mkoa tena? Nisikilize vizuri. Mkuu wa mkoa alisema hivi: niko tayari kupigana na madawa ya kulevya, na mkoti na mnukuu, hata kama nikipoteza uhai wangu au kupoteza ukuu wa mkoa. Alisema hivyo. Na mnukuu tena, niko tayari kupigana na madawa ya kulevya hata kupoteza uhai wangu au kupoteza ukuu wa mkoa. Hebu jiulize, kupoteza uhai wake ana maana gani? Labda ana maana hii, naweza kushambuliwa na wahusika wakanidhuru. Lakini kupoteza ukuu wa mkoa alikuwa na maana gani? Kwa nini apoteze ukuu wa mkoa kwa kushambulia madawa ya kulevya? Maana yake inawezekana kuna mtu ambaye anataka kumtaja na akimtaja itahatarisha uteuzi wake wa mkuu wa mkoa. Sasa anataka kumtaja nani? Kwa sababu aliyemteua mkuu wa mkoa ni rais peke yake. Anaposema yuko tayari kuhatarisha uteuzi wa mkuu wa mkoa, anataka kumtaja nani?
Na mimi nakuwa nayo na wasiwasi sana kwamba asije akaharibu nchi. Kwa nini amemtaja waziri mkuu? Ile siku ambayo waziri mkuu anakabidhi mitambo ya TANESCO, Mheshimiwa mkuu wa mkoa akasema hivi, namnukuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, shisha ilikuwa imeisha Dar es Salaam, lakini mimi nimepita pita kwenye sehemu ya Dar es Salaam nimeona shisha imeanza kurudi. Nimewauliza watu wa shisha wakasema wameruhusiwa na waziri mkuu. Mwisho wa nukuu. Hebu jaribu kuwaza, mkuu wa mkoa anamtaja waziri mkuu ndiye ameruhusu shisha. Waziri mkuu ndio mkuu wa serikali. Unaposema waziri mkuu ameruhusu shisha, maana yake unasema serikali imeruhusu shisha. Kwa tayari mkuu wa mkoa akishamtaja waziri mkuu kwa namna isiyo ya moja kwa moja. Halafu siku hiyo hiyo tena mkuu wa mkoa akasema, na wewe Sirro, ninaona kama una kigugumizi. Bila shaka hizi milioni 5 5 zimepita na kwako. Kwa hiyo mkuu wa mkoa akamtaja na Kamanda Sirro. Kamtaja kwenye television. Sasa Kamanda Sirro ni nani? Kamanda Sirro ni katibu wa baraza la ulinzi na usalama la mkoa. Mwenyekiti wake ni mkuu wa mkoa. Unaweza kujiuliza, kama mkuu wa mkoa alikuwa anataka kumwambia Kamanda Sirro, kwa nini asimwambie kwenye baraza lao wakiwa wawili? Kwa nini amwambie kwenye media, kwenye television? Kama mkuu wa mkoa alikuwa anataka kumwambia waziri mkuu, kwa nini asimfuate ofisini kwake akamwambia? Kwa nini amwambie kwenye media? Kwa mimi nahisi mkuu wa mkoa ana jambo ambalo kuna siku atalitaja, ambalo ndilo ameliita kuhatarisha ukuu wake wa mkoa. Anaweza kulitaja juu ya nchi au juu ya rais ili awapendeze wale ambao wanamtuma kufanya hivyo. Lakini mimi nasema sasa hivi nimeamua, na nimeamua kweli kweli. Nimeamua kuanzia leo nitamtetea rais. Nitamtetea rais kwa nguvu zangu zote. Jambo la pili, nitamwambia rais kila kitu kinachoendelea ndani ya system yake. Nimeona kana kwamba bila shaka haya mambo yanatupata kwa sababu tumekaa mbali na rais, tunamwachia rais apigane vita. Tangu uchaguzi umeisha, mimi namsapoti rais 100%, na sapoti juhudi zake, na sapoti msimamo wake. Lakini nilikuwa sijakaribia ndani kusema kwamba sasa na mimi nimo, lakini kuanzia leo nimesema nimo. Iwe ni kwenye television nitamsapoti rais, iwe ni kwenye gazeti, iwe ni kwenye mkutano, iwe ni kwenye kusema, iwe ni kwenye kukemea. Lakini nasema kabisa kwamba mkuu wa mkoa huyu akiendelea kuwa mkuu wa mkoa, liko jambo litaipata nchi, ama nchi itagawanyika, ama watu wataharibikiwa. Hayo ndiyo mambo ya ufupi ambapo mimi naweza kusema.